Rais wa Nepal Ramchandra Paudel amesema nchi hiyo itapiga kura mapema mwezi Machi 2026, huku serikali ya mpito inayoongozwa na waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa taifa hilo ikichukua madaraka kufuatia maandamano ya kihistoria ya nchi hiyo. Masaa machache baada ya kumteua aliyekuwa jaji mkuu na mpingaji dhidi ya ufisadi Sushila Karki kuwa mkuu mpya wa serikali, Rais Ramchandra Paudel ametangaza katika taarifa yake siku ya Ijumaa kwamba bunge lenye viti 275 limevunjwa na uchaguzi umepangwa kufanyika Machi 5, 2026. Taifa hilo lenye watu milioni 30 lililoko kati ya China na India linaanza kurejea katika hali ya kawaida chini ya wiki moja baada ya maandamano makubwa yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z kufuatia marufuku ya serikali dhidi ya mitandao ya kijamii. Mamlaka zimelegeza masharti kwa kufuta amri ya kutotoka nje na vizuizi katika mji mkuu Kathmandu, ingawa maeneo nyeti bado hayaruhusiwi kwa umma. Maandamano hayo yaligeuka kuwa harakati pana zaidi dhidi ya madai ya ufisadi na upendeleo miongoni mwa wanasiasa wakuu, ambapo waandamanaji waliteketeza moto bunge, makazi ya wanasiasa wakuu na majengo mengine ya umma kumlazimisha waziri mkuu KP Sharma Oli kujiuzulu. Polisi wamesema angalau watu 51 wakiwemo waandamanaji 21, wafungwa 9, polisi watatu na wengine 18 wameuawa. Takribani wafungwa 1,000 waliotoroka kutoka magereza mbalimbali nchini humo walikamatwa tena, lakini zaidi ya 12,500 bado hawajapatikana. Hasira miongoni mwa waandamanaji wa Nepal pia ilichochewa na hali mbaya ya kiuchumi ambapo vijana wengi walikuwa hawaridhiki na ugumu wa maisha, huku viongozi wa kisiasa na watoto wao wakifurahia maisha ya kifahari. Vijana wengi wa kizazi cha Gen Z na wengine walisema wamechoshwa na ukosefu wa ajira hasa vijijini, jambo ambalo limewalazimisha mamilioni kutafuta kazi katika nchi za Mashariki ya Kati pamoja na Korea Kusini na Malaysia. Karki ameteuliwa kuwa waziri mkuu wa mpito baada ya siku mbili za mazungumzo makali kati ya Rais Paudel, mkuu wa jeshi Ashok Raj Sigdel na viongozi wa maandamano. Habari za uteuzi wa Karki zimepokelewa kwa furaha na nchi jirani ya India, ambapo waziri mkuu Narendra Modi ametuma salamu za pongezi kupitia mtandao wa X akisema India imejitoa kikamilifu katika kuhakikisha amani, maendeleo na ustawi wa ndugu wa Nepal. China bado haijatoa tamko lolote kuhusu waziri mkuu mpya wa Nepal, lakini awali wakati wa maandamano ilihimiza utulivu, ikitaka kulindwa kwa raia na kurejeshwa kwa utaratibu. Hii ni Poa Media.